Yesu anawalazimisha kwa sababu alitaka wakabiliane na ili waweze kufika mahali. Kwa hiyo wakati mwingine Yesu alikuwa akiwafundisha wanafunzi wake katika masomo ama mafundisho ya namna hiyo, nendeni. Unaona? Kama hivyo walipanda chomboni alafu kisha yeye akashuka kule chini akalala. Na usifikiri kwamba Yesu alikuwa hajui kama pepo atatokea, shetani atatokea, alikuwa anajua. Akashuka kule chini akalala. Na pepo alivyokuja alikuja kama kitu. Alikuja kama kitu, kama kitu gani? Alikuja kama upepo. Upepo mbona unaonekana wa kawaida, lakini uvumaji wake ukawa sio wa kawaida. Kwa maana kwamba kulikuwa na ajenda ndani yake, ilikuwa ni pingamizi. Kwa hiyo tunaona kwamba hawa sasa wanaogopa, wanahofu, hawataki tena kwenda, wanamtaka Yesu waende naye. Sasa ukiangalia ni kwamba Yesu kwa sababu alikuwa na njia zake, anataka kwenda zake, anamaliza kuongea na watu aende zake mlimani. Alikuwa anataka kuondoa, kuna kitu alikuwa anataka kuondoa kwa hawa. Alikuwa anataka aondoe mashaka ndani yao ambaye ndio yalikuwepo. Alitaka kuondoa kule kutokuamini ndani yao kwa sababu ilikuwepo. Alitaka kuondoa ile hofu ambayo walikuwa nayo. Bwana Yesu asifiwe sana. Hofu ambayo walikuwa nayo, kutokuamini walikokuwa nayo, mashaka waliokuwa nayo. Na hakukuwa na njia nyingine ya kuweza kuondoa, ilikuwa lazima Yesu awatangulize wao. Ni sawa sawa na mzazi anapotaka mtoto kuanza kutembea, mtoto anaogopa, inakuwa kama vile anabidi amwachilie. Kama ataanguka na aanguke, lakini lazima afike mahali atamshikilia shikilia, alafu kisha atamwachilia. Hivyo hivyo mpaka mtoto ndo ataweza kutembea. Kinyume na hapo utamchelewesha yule mtoto. Kwa hiyo unamfanya yule mtoto anashindwa kukabili ile hali ya wakati huo. Na hawa walikuwa, kuna kitu ambacho Yesu alikuwa ameona kwao kwamba wameshindwa kukabili. Ukiendelea kusoma mstari wa 24 ndio utaona hichi ninachosema. Anasema, na kile chombo kimekwisha kufika katikati ya bahari, kinataabika sana na mawimbi, maana upepo ulikuwa wa mbisho. Hata sasa unaona ule upepo tayari wakaingiwa na hofu. Hata wakati wa zamu ya 4 ya usiku Yesu akawaendea akienda kwa miguu juu ya bahari. Wanafunzi walipomuona akienda juu ya bahari wakafadhaika wakisema ni kivuli, wakapiga yowe kwa hofu. Kwa hiyo walimuona Yesu, lakini kwa sababu ndani yao kulikuwa na mashaka, kulikuwa na kutokuamini, kwamba walikuwa wanafikiri kwamba ni mapepo, sio walifikiri ni pepo wala mafikiri wameingiliwa. Kwa maana walikuwa anza kuingiliwa na hofu ndani yao, ile mashaka ikaja kujidhihirisha wakati huo kwamba aha, kumbe hawa watu walikuwa ni waoga. Amina. Lakini Biblia inasema kwamba mara Yesu alinena akawaambia, jipeni moyo na jipeni moyo, ni mimi, msiogope. Petro akamjibu akasema, Bwana, ikiwa ni wewe, niamuru nije kwako juu ya maji. Akasema, njoo. Petro akashuka chomboni akaenda kwa miguu juu ya maji ili kumwendea Yesu, lakini alipouona upepo akaogopa. Kwa hiyo ile uoga, ile hofu iliyokuwa ndani yao ndio ilimfanya hata na Petro akashindwa kufika safari yake mwisho kukutana na Yesu, mpaka Yesu ndio akanyoosha mkono. Sasa alinyoosha ukarefuka, mimi hata sielewi, kwa sababu kama alikuwa ashafika hapa sijui ilikuwaje, lakini Yesu ndio akanyoosha mkono ili kumgusa, kumshika aweze kumleta, lakini Petro alikuwa anazama. Kwa maana hiyo ni kwamba kushindwa kukabili vitu ambavyo vimewekwa ama vimeachiliwa na shetani vikasababisha yani ile pingamizi ambayo shetani ameiweka kwa ajili ya kukuzuia wewe, unaweza ukazama, unadidimia, unaenda chini, ni ngumu kuinuka. Kwamba unapokabili yale vile ambavyo vimewekwa mbele yako, ukivikabili na ukavuka upande wa pili, basi utaweza kutokea katika lile eneo ambalo Mungu alilokusudia kupita katika kipimo chako na ukavuka katika ng'ambo ya pili. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tumeona kwamba hii ya pili ni kwamba kabili vitu ambavyo vimewekwa. Shetani atumie pesa, hakikisha kwamba hautapotea na hiyo hela. Havitachukua nafasi kwenye moyo wako ukachanganyikiwa. Kuna watu wakipata pesa wanachanganyikiwa. Sasa hivi wewe ambao unapewa ukipata milioni 10 hapa sasa hivi utahama kanisa? Sio kuhama kanisa, unaacha kuja kanisani. Tutakukuta huko barabarani na bodaboda tukikuuliza Vipi, unabadilika saa hiyo, umenenepa, una bodaboda yako, umenunua bodaboda tatu, sasa wewe umeshakuwa bosi, ni tajiri, una wafanyakazi. Muda wa kuja kanisani tena nini hauna. Unaona kwamba sasa utakuja kanisani ukipata milioni 10.
Nitakuja.
Ni rahisi kusema kwa sababu hazipo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo ni vitu tunatoa tu mfano kwamba hivyo ni vitu, na unaweza ukaona kabisa kwamba vitu vimezuia watu wengi, kwa maana kanisa kwa asilimia kubwa kuweza kukabili kushinda vile vipingamizi, kwamba wanaposhindwa kukabili vile vitu, kwamba shetani anaweza akawa mtu anapita mahali pagumu, shetani akaja akamletea pesa fya, haijatoka kwa Mungu ile pesa, lakini alikuwa amebakiza sehemu ndogo tu avuke, ili Bwana sasa ampe kwa utele.
Amen.
Shetani akishamletea, ndio hapo utajua kwamba akishamletea akapokea ile hela, mambo yanaanza kubadilika, tabia zinaanza kubadilika, kuja kwake kanisani kunaanza kubadilika, lugha zinaanza kubadilika. Hata kama ni mchungaji alikuwa anahubiri sana vizuri habari ya Mungu, utamsikia tu anaanza kuongea habari ya mafanikio. Kwa nini? Si anayo. Kwa hiyo ndo anaanza kuongelea yale. Neno la Mungu linahama kila kitu. Kwa hiyo pale ni kwamba yale mafanikio aliyoyapokea yalitumika kama pingamizi, lakini sio Mungu. Lakini yeye atasema kwamba Mungu amembariki. Kwa hiyo vitu hivi, shetani anapotumia vitu vile huwa vinajificha, huwezi kujua. Na watu wengi walifikiri wakati fulani kwamba ni Mungu, lakini kumbe si Mungu. Amin. Kumbe alikuwa sio Mungu. Na watu wengi wakaangukia hapo kwa sababu walishindwa kukabili vile vitu, kwamba mimi ngoja nimngoje Bwana, mimi ngoja nimngoje, ama kutafuta kujua kwamba je, hichi kitu kinatokana na Mungu ama hakitokani na Mungu, kwa sababu chochote ambacho kinatokana na Mungu hakiwezi kukutoa kwenye mapenzi yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo unatakiwa ukabili vitu, kwa sababu shetani anatumia vitu. Tumeona katika mifano hiyo na katika mifano pia ya mali kwamba unaanza kubadilika. Ya tatu nafikiri hiyo ndio hiyo itakuwa ya mwisho, alafu tunaingia kwenye hatua zingine ile za mwisho, ndio nitamaliza na hii. Ya tatu ambacho natakiwa kukabili, mpaka namaliza hii itakuwa nishafika muda. Ya tatu unayotakiwa kukabili ni kumkabili adui shetani mwenyewe, yaani mbeba maono wa pingamizi yenyewe. Kumkabili adui shetani. Lazima umkabili adui shetani kwa sababu yeye ndio mbeba maono wa pingamizi. Yeye ndio mbeba maono wa pingamizi ambalo amekuwekea, na ndiyo mwenye mali hiyo anayoitumia kwa ajili ya kukuwekea wewe pingamizi. Kama ni vitu, kama ni nini, ni matukio, basi yeye ndiyo tajiri wao. Ni mtu anaposhindwa kumkabili adui shetani, basi atafanyika kuwa mtumwa, atafanyika kuwa chombo kwanza cha shetani, alafu anaingizwa kwenye utumwa, anachukuliwa mateka. Yaani shetani anakuchukua, unakuwa mateka wake. Kushindwa kumkabili adui shetani, unafanyika kuwa chombo, na ukishaanza kumtumikia anakuchukua kuwa mateka wake, kwamba wakati anapotaka yeye atakutumia tu. Matokeo yake unaanza kuwa mvurugaji, unakuwa haupo tena kwenye ile dira, kwenye kipimo kile ulishaondoka kila mahali, unakuwa katika ulimwengu wa roho unakuwa mzururaji, kwa maana ya shetani anaanza kukutumia kuharibu na vitu vingine. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo kumkabili adui ni muhimu na ni lazima, kwa sababu hata vita, hata kwenye Biblia kwamba vita vyovyote vinavyopigwa, yule rais, mfalme akiuawa yeye, ina maana vita imekoma. Kwa hiyo ukikabili tukio, ukakabili na vitu, lakini ukashindwa kumkabili adui, pingamizi hazitakoma. Ataendelea kubadilisha tu, kwamba leo analeta hivi, kesho ataleta hivi, leo ataleta hivi, kesho ataleta hivi. Kwa hiyo lazima tumkabili yeye kuhakikisha kwamba tunaua ile msingi ama mbegu ambayo ndio anaozalisha nayo vile anavyovitumia kama pingamizi kwangu. Na kumkabili adui ama kumkabili shetani, hapo ndipo pale ambapo sasa Yesu alisema katika sura ya 16 ya kwamba wakati alipokuwa anamwambia Petro, alipomuuliza watu wanasema mimi ni nani na nyinyi mnasema mimi ni nani, pale ndipo sasa aliposema kwamba katika hili nalijenga kanisa langu, nitalijenga kanisa langu ambalo malango ya kuzimu haitalishinda. Kwa hiyo kumkabili adui shetani ni pale mahali ambapo malango ya kuzimu yataanza kukosa nguvu juu yako, juu ya maisha yako na juu ya vitu vyako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwamba hata anapotaka kukusogelea labda aende akaombe kibali kwa Mungu. Kwa hiyo hiyo ni hali ambayo tunatakiwa kuwa nayo. Kwa hiyo Yesu akasema hivyo, alafu kwa sababu unapomkabili adui ndipo pale unakuwa sasa unaweza ukapokea zile funguo ambazo tumekuwa tukisema. Kwa hiyo tutakuja kuona tutakapofika hapa. Nafikiri kesho ndio tutafika hapa. Ili sitaki kuanza alafu kisha nikusaka kuanza hapo alafu nije niishie katikati, nitashindwa kuomba. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba mfalme huyu ambaye ndiyo shetani lazima akabiliwe, alafu nguvu yake imalizwe. Huwezi kumuua maana wakati wake bado, lakini unaimaliza nguvu yake dhidi ya wewe ama dhidi ya maisha yako, dhidi ya utumishi wako. Unamtengenezea mazingira ya yeye kukosa nguvu sasa ya kukushinda. Sio kwamba hata kuvamia, atakuja, maana yeye achokagi, ili mradi bado yupo, atakuja. Lakini wewe unakuwa tayari umeshayatengeneza mazingira ya kwamba hata akija akisogea anakuta kuna ukuta umekuzunguka. Na hiyo hali itatokana tu wakati wewe utakapokuwa umetengeneza mazingira yako sasa ya rohoni kuwa salama. Biblia inasema basi, mstari wa 7, basi mtiini Mungu, mpingeni shetani naye atawakimbia. Sasa tunamkabili adui kwa maana ya kupinga hila zake dhidi yangu, dhidi ya maisha yangu, dhidi ya nakopita na kadhalika na kadhalika. Lakini nampingaje? Ili niweze kumkabili, ina maana lazima upande wangu wa pili uwe umekaa vizuri. Tumekuwa hodari wa kufundishwa namna ya kupigana na shetani, lakini hatujakuwa hodari ya kufundishwa namna ya kukaa upande wa pili na Mungu. Na hiyo imeleta shida kwenye kanisa, kwa sababu jinsi ninavyoendelea kumpigana na adui, kumkabili adui, wakati huu upande wa pili sijakaa vizuri, ndivyo ninavyoendelea kuwasha moto, kwamba ndio nampa nafasi kubwa ya kuendelea kunimaliza. Kwa sababu gani? Milango iko wazi. Kwa hiyo mimi ninapojifanya napigana naye, sasa sijasema tusipigane naye, lakini ndio maana nasema kwamba nimetoa haya maelezo kwamba tunafundishwa sana namna ya kumkabili adui, lakini hatufundishwi kwamba ni iweje ndio niweze kumkabili na ni kwa jinsi gani nitaweza kumkabili. Kwamba mimi natakiwa upande wa pili ukae salama kwangu. Kwamba katika upande wa Biblia ndio maana hapo imesema mstari kwamba mtiini Mungu. Alianza na kumtii Mungu kwanza. Haiwezekani mimi ni mkaidi, mimi ni mjeuri mbele za Mungu. Unajua ukaidi, ujeuri sio lazima ukasema sema tu mimi sitaki, mimi saba. Anaposema kwamba ajuaye kutenda mema na asipotenda kwake ni dhambi. Kwani nimesema? Sijasema. Nilijua tu kwamba hili natakiwa nilitende sahihi. Alafu mimi sikulitenda. Sijasema na mtu, sijamwambia Mungu sitaki, lakini sijalifanya tu. Nishahesabiwa. Kwa hiyo ujeuri na ukaidi, kiburi, hivyo vyote mbele za Mungu havinihitaji mimi kutoa sauti yangu wala kauli yangu. Vinanihitaji mimi kuonyesha udhihirisho wa matendo. Kwamba matendo yangu mbele za Mungu yanasomeka kwa sura gani. Sasa hayo ndio ambayo shetani anayatazama. Kwamba ninapomkabili ana ye hata ukapiga kelele namna gani kwenye maombi, kwanza anaangalia upande wako kule umekaaje. Akiangalia upande ule wako wewe na Mungu kuna shida, anasema ngoja mwacheni tu kwanza amalize haya. Mwacheni apige kelele zake, akimaliza. Kwa hiyo utaomba utaomba, unasikia, kwa sababu si ametulia amesema mwacheni.
Kwa hiyo hautaona mashambulizi sasa hivi. Utakuta kwamba ni shwari na utaona kabisa kweli maombi yangu sasa nasikia amani na nini na nini. Hilo bomu litakalo kuja kutokea hapo nyuma baada ya wewe kufanya yale maombi, ndio utaelewa kwamba kulikuwa na shida gani. Kwa sababu gani? Kwa sababu amepima. Na bomu kutokea sio issue pia. Ni lile bomu linafanyaje, linakuumizaje wewe? Linaharibu nini kwako? Linaleta madhara gani kwako? Kwa sababu analenga lile bomu kulingana na kile alichokiona ndani yako. Kwa hiyo kabla sijamkabili adui, kwanza nimtii Mungu. Nihakikishe kwamba natembea sawasawa na neno lake. Sawa, tunaendelea kukamilishwa. Yako maeneo mengine tunajikuta sasa hapa tena nimeshakosea, Bwana Yesu nisamee, ni rehemu. Lakini sio ile kwamba wewe umeamua kuwa mkaidi ukajihesabia haki katika kile unachofikiri wewe kwako ni sawa. Shetani atapiga tu. Maisha yako ama maisha yangu yatabakia kuwa ya aina hiyo. Na ndio maana unakuta tuliookoka tuna taabu nyingi na shida nyingi kuliko watu hawajaokoka. Wale wanafanya kazi zao, wanatoa kwamba natakiwa kutoa. Kwa hiyo sitakiwi mchungaji aje akaniambie, sitakiwi kuitwa kwenye counseling mchungaji aniite kwenye kunishauri alafu aniambie kwamba wakati nishapigwa na mapepo, kwa sababu lazima utapigwa, alafu nipigwe na mapepo, ninapokwenda kushauriwa na mchungaji naenda kumletea ndio aanze kunihoji maswali. Hapana. Natakiwa rekodi yangu iwe clear mbele za Mungu kwenye ulimwengu wa roho. Kwa hiyo ninapomkabili adui, hiyo ni mfano nimetoa mmoja tu, lakini viko mambo mengi ukianza kuyaelezea hapa tutamaliza masaa. Kwa hiyo unajikuta kwamba adui anaangalia alafu anasema kwamba mtu mwenyewe mwizi huyu, kaibia watu duniani mpaka kamaliza, kaibia watu, amedhulumu watu, ametapeli watu, ameibia watu, alirudishiwa chenchi, hakuweza hata kumpa yule kurudisha kwa mwenyewe, amechukua hela ambazo sio zake, ametumwa ni kuleta kile kitu na kurudisha chenchi. Mtu anakuja kwa sababu kunikuta anaweka kitu pale, alafu kisha huyu anaishia na hela, mwizi. Mimi hapo nachoka. Umetumwa, hata kama ni ndururu imebaki hapo, yaani ni mnaita nini, senti 5, rudisha. Ndio vitu shetani anaviangaliaga hivyo. Wewe unaona tuna Kumkabili adui kwanza. Sorry, kumkabili adui kuna kutaka kwanza kuwa mtii upande wa nani? Wa Mungu. Kutengeneza mambo. Sasa mimi nimetoa huo mfano, ni mfano wa upande, lakini ziko mifano mingi nikinaweza nikaitoa ni mingi sana. Kwamba unamtii kuwa na kitu cha kuweza kumzuia nacho. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tumeona hapa kwenye Yakobo kwamba tunamtii Mungu kwanza ili tuweze kumkabili adui shetani. Na tunapomkabili adui shetani ndipo ambapo sasa hivi vingine nitakuja kuvimalizia kesho, ndio tutaomba. Unapomkabili adui ndipo pale sasa nguvu ya kusimamia yale ambayo umevuka kwayo, yani kwa maana zile pingamizi ambazo shetani ameziweka akitumia sasa watu ama nini ama ni yeye mwenyewe kaja akasimama pale mbele, basi kwa sababu inategemea ukubwa wa kile kitu ambacho nacho kivuka kwayo, anasimama shetani mwenyewe ama anatuma mapepo ama anatumia vitu ama anatuma nini chochote kile ambacho. Lakini sasa hapa tumeona kwamba ni kumkabili adui shetani. Kwa hiyo katika kumkabili adui shetani mwenyewe ni kwamba katika kile ambacho kilionekana kwamba hakiwezekaniki kabisa, alafu ndo unakuja kushangaa kwamba ndio kinatumika kama daraja ya kukuvusha pale umeponda kichwa cha shetani. Ndio kama hicho ambacho nimesema. Wakati mtu aliona amefukuzwa kazi kwamba sasa mimi naenda wapi, kumbe Mungu alikuwa ametumia hiyo kufukuzwa kazi kama daraja ili kuweza kuvuka na kuweza kuingia mahali ambapo alikuwa amemkusudia kuweza kuingia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hiyo inakupa nafasi kwamba hata unapokuwa umevuka hiyo, hakuna kitu kingine utaona kwamba tena kinakunini. Yaani nimetoa mfano huyu wa hiyo, lakini unakuta Mungu anakuingiza katika kitu kikubwa ambacho, kwa sababu gani? Kwa sababu umemkabili shetani katika kile ule ugumu. Kuna vitu vingine unaweza kuona ni vigumu, lakini sio vigumu sana. Lakini kuna kitu ambacho unaona kwamba hapa sasa basi. Sasa unapovuka kwa hicho ni kwamba umemkabili mwenyewe. Umemkabili shetani, kwa sababu kile ambacho shetani anapojitokeza kusimama yeye ama kutumika yeye kama pingamizi, ina maana wale mapepo wengine wote hawawezi, ama alishawatuma wakashindwa. Kwa hiyo ndo anakuja mwenyewe kusimama. Haleluya. Kwa hiyo anaposimama yeye mwenyewe na ukavuka, sasa atakuja nani mwingine? Na yeye alikuja shetani mwenyewe na ukavuka. Kuna mwingine atakuja tena?
Sina maana umevuka umemaliza. Kwa hiyo ndio hicho ninachosema kwamba ya tatu hii tumeangalia ni kumkabili adui shetani mwenyewe, kwamba ni katika nini ambacho anakitumia alafu akasimama yeye pale, lakini lazima uponde hiyo kichwa yake juu na uruke utembee upande wa pili. Lazima uvuke juu yake upite upande wa pili, kwamba usije ukaangalia ukasema jamani, hata ile ya juzi ile jamani ilikuwa afadhali, hii hapana jamani, hii hapana. Kwamba kwa ukubwa ule ule wa vile vitu ambavyo amevitumia, kwa maana yeye ndo amekuja kusimama hapo, ina maana kwamba lazima uruke. Tusimame.
Amen.
Haleluya. Kwa hiyo leo tuna mambo matatu ambayo tutaomba. Kesho tutaomba sana. Siku ya kesho ujipange tu kwa maombi. Unywe chai ushibe.
Amina.
Tutakuwa na maombi marefu mengi kwa sababu ndio tunamalizia. Kwa hiyo yale yote haya tunaomba kwa sababu ya kutuvusha na kutuingiza mbele, kutuvusha kuingiza mbele. Lakini kesho tutakuwa na maombi marefu na mengi. Tumekuwa na kwanza kukabili tukio, alafu tunakabili kitu hicho ambacho shetani anakitumia na kumkabili shetani mwenyewe. Umeziona hizo ngazi. Na shetani shetani anaposimama kwa kweli hapa tutaponda kichwa chake juu. Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo tupatie pambio fupi tu, fupi sana. Tufanye haya maombi matatu. Tunataka kumkabili, tunataka kukabili ili tuweze kuvuka. Baba, katika hebu nenda mbele za Mungu, umwambie tumejifunza mambo matatu. Shetani anatumia matukio, anatumia vitu na anakuja yeye mwenyewe, kwamba vitu vyote ambavyo atakuwa amevitumia kupitia mapepo, pepo huyu atabeba hiki, pepo huyu atabeba hiki kwa nyakati tofauti. Wanaposhindwa ndo anakuja yeye mwenyewe. Lakini na matukio ambayo anayotumia, anaweza akatumia matukio mbalimbali. Mapepo ndio wanahusika na hili. Lakini tunao hawa watu watatu ama vitu vitatu: tukio, vitu na Luciferi, shetani mwenyewe. Kwa hiyo utakwenda mbele za Mungu wewe mwenyewe ukaseme naye, kwa sababu unajua yamkini labda kuna siku alishakuja labda pepo ndo alikuja na tukio ukaanguka, labda alikuja na vitu ukaanguka. Lakini hebu twende mbele za Mungu sasa, tumwambie kwamba atutie nguvu, aturehemu mahali ambapo tuliacha tukaharibu, tukarudi nyuma, kwa sababu itatugharimu. Na sisi tunaomba sasa atupe wepesi wa kutembea katika yale ambayo tulishayaharibu tayari, ili tuweze kufika katika hatua ya ushindi. Na hivi vitu vitatu visiwe na nafasi ya kutuzuilia. Kama vilituzuilia kule nyuma, sasa hivi hapana. Atutie nguvu, atupe nguvu mpya ili tuweze kushinda. Tunataka tufike ng'ambo ya pili, vipimo vyetu viweze kutimia kwetu na tutoke.
Tumefundishwa, tumejifunza kwa habari
Uinuliwe, uhimidiwe kwa uweza wako wa pekee kwa ajili ya yale ambayo Bwana umeyatenda. Asante kwa ajili ya uweza wako, asante kwa ajili ya mamlaka yako, asante kwa ajili ya ukuu wako ambao Bwana umeutenda katika maisha yetu.
na shetani mwenyewe. Baba, katika jina lako Yesu Kristo,
Twajiweka wakfu chini ya uweza wako wa pekee na wa ajabu. Neno lako ambalo umesema nasi siku ya leo limetutia nguvu na limetuimarisha tena kwa jinsi ambavyo Bwana tumekuwa
nahitaji msaada wako Baba. Unishike Baba kwa mkono wako, uniangazie Bwana kwa neema
tunaomba mkono wako ulio hodari Bwana ukawe pamoja nasi, tutie nguvu tuweze kuvuka hapa. Yamkini katika safari mojawapo tulifika mahali tukakwama, tukaanguka, tukashindwa na hatukujua namna gani ya kuweza kutembea.
ambalo adui anaweza
Lakini Bwana, tunatamani kukuona mfalme wa amani, Mungu mwenye nguvu, ukituimarisha tena Bwana, ukatusamehe na kutukamilisha kwa yale Wacha mkono wako ulio hodari Bwana ukaonekane na kudhihirika kwetu.
nalikataa mbele yangu ya Bwana katika jina la Yesu Kristo. Aidha vitu ambavyo anaweza
Twajiweka wakfu chini ya mkono wako Bwana, neema yako Bwana ikatoshe kwetu kwa uweza wako wa pekee na wa ajabu.
na vipiga
Katika ile hatua ambayo nilifika mimi mwenyewe ninaungama mbele zako Bwana, kama kuna mahali ambapo kama kuna
vitu vyote ambavyo adui anaweza kuvitumia kwa ajili ya watu, kwa ajili yangu, kwa ajili yangu Baba, nakataa katika
naomba Bwana ukanisamehe na ukanirehemu. Naomba Baba ukanitie nguvu mpya. Tukio lolote ambalo Bwana shetani alilitumia likaniangusha, naomba Bwana ukanisamehe.
wazi, na anaweza akaja yeye mwenyewe Baba, hata nguvu zake, hata uwepo wake, hata hata mguso wake,
Tukio lolote ambalo shetani alilitumia likanishinda, naomba Bwana ukanisamehe.
Ambacho shetani ametumia, yamkini alitumia vitu vya duniani nikashindwa kutembea.
ambao ni mapepo, kwa jina la Yesu.
Naomba Bwana katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, neema yako Bwana ikatoshe kwa ajili yetu, kwa utukufu wako mfalme wa amani.
Juu ya watu kila upepo, kila upepo, Baba, achilia
Neema yako Baba ikatoshe Baba, niweze kutembea Baba katika kusudi lako juu ya jambo hili ambalo Bwana ameweza kusema nami.
juu ya Baba
Hata kufikia hili anapokuja Bwana, nitie nguvu ya kuweza kuvuka.
Baba nakataa, Baba
Naomba ukanisaidie niweze kusimama.
Baba
Naomba ukanivushe Baba, naomba ukanipitishe mahali hapo Bwana, siwezi peke yangu.
Baba kwa jina la Yesu, iwe tukio, iwe vita,
Naomba nguvu zako Baba zikanibebe, naomba nguvu zako Baba zikanibebe kwa uweza wako wa pekee, kwa mamlaka yako mfalme wa amani, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth.
iwe shetani mwenyewe. Baba
Bwana Yesu, naomba ukanivushe, na umetuambia tukabili, nipe nguvu ya kukabili, nipe neema ya kukabili, ili Baba niweze kuvuka.
kwa jina la Yesu Mungu aliye hai, nipe kukabili matukio, nipe kukabili vita na kukabili shetani mwenyewe kwa jina la Yesu Kristo.
Peke yangu siwezi, peke yangu siwezi. Naomba unisaidie. Huyu anakuja na kuumiza hapa, huyu anakuja anasema hivi, leo unasikia hivi, kesho unasikia hivi.
Bwana Bwana,
Shetani ametumia watu, shetani ametumia hivi, nimeshindwa kukabili.
mtiini Mungu, mpingeni shetani naye atawakimbia.
Lakini Yesu, naomba ukanisaidie.
Baba nakutii wewe, Baba nakutii wewe, Baba nakutii wewe, Baba nakutii wewe, Baba nakutii wewe na kupinga kila kitu cha shetani na kupinga vishawishi vyake.
Nisaidie Bwana, nisaidie mfalme wa amani, nisaidie Bwana, nipe neema ya kuweza kuvuka hapa, nitie nguvu niweze kusimama, niweze kuvuka mfalme, nitie nguvu Mungu mwenye nguvu, nisimamishe na kuniimarisha katika jina la Yesu Kristo. Hakuna lisilowezekana kwako.
Baba nakutii wewe, Baba nakutii wewe, Baba nakutii wewe, Baba nakutii wewe, Baba nasema
Unaweza ukanitia nguvu, unaweza ukanisimamisha. Najiweka wakfu chini ya uweza wako. Naomba ukawatie nguvu hata na watoto wangu. Naomba hata mimi ukamtie Mungu nguvu kuvuka mahali hapa katika hili ambalo Baba anapita nalo.
pingeni shetani. Baba nampinga, Baba nampinga, Baba nampinga anapotumia tukio, anapotumia vita, hata anapokuja yeye mwenyewe.
Naomba Bwana kuvuka mahali hapo katika jina la Yesu Kristo. Pingamizi lolote ambalo shetani ametuwekea katika maisha yake ili ashindwe kusimama katika wokovu, ninaomba mfalme wa amani ukapate kumsamehe.
Baba nampinga, Baba nampinga, Baba
Naomba Baba ukapate kumvusha. Naomba Baba ukapate kumvusha. Naomba Baba ukapate kumsimamisha katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth.
Baba nampinga, Baba nampinga,
Wacha neema yako ikanene mema. Wacha neema yako ikavushe.
Baba nampinga kwa jina la Yesu Kristo.
Wacha neema yako ikanene nguvu. Wacha neema yako ikanene ushindi katika maisha yetu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth.
Mungu uliye hai, Mungu uliye mtakatifu, najisogeza kwako Bwana.
Tunajiweka wakfu chini ya mkono wako Mungu, kwa uweza wako wa pekee, kwa mamlaka yako Bwana, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth.
Ee Mungu uliye hai, nijaze nguvu zako, nijaze nguvu zako, nijaze uwezo wako kwa mamlaka yako ya milele.
Tunajiweka wakfu chini ya mkono wako Bwana. Naomba kila mmoja Baba ukamtie nguvu, ukamtie Injinia kila nguvu, ukamtie Scott nguvu, ukamtie Debora nguvu.
Baba nisaidie kushinda tukio, kushinda vitu na kumshinda shetani mwenyewe.
Tupe uwezo wa kushinda Bwana, ili tuweze kuvuka Baba ng'ambo ya pili.
Bwana nisaidie, nisaidie Bwana kwa ajili ya kukabiliana na matukio, kukabiliana na tukio, kukabiliana na vitu, kukabiliana na shetani mwenyewe.
Hata asimamapo mbele yetu shetani, asimamapo mbele yetu ibilisi, Bwana ukatupe kuponda kichwa chake na kuweza kuvuka upande wa pili. Ukatutie nguvu, ukatupe neema hiyo ya kuweza kutembea katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth.
Baba nisaidie, Baba nisaidie, Baba nisaidie, katika jina lako Yesu Kristo nisaidie Mungu.
Na kushukuru kwa kuwa wewe ni mwema. Asante kwa uaminifu wako. Ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini, amen. Sema, Bwana Yesu, niko mbele zako. Umesema nami leo vitu anavyotumia shetani kwa ajili ya kuweka pingamizi katika mwendo wangu wa maisha, wa wokovu, na hata katika vipimo ambavyo Bwana ulivyokusudia kunivusha, ili Bwana ukanipe neema ya kusimama katika yale ambayo umenibariki nayo, ili yakadhihirike katika ulimwengu wa damu na nyama. Katika vitu anavyotumia shetani, anatumia matukio. Yako matukio mengi yametokea kwangu, lakini sikujua kwamba shetani katika hivyo pia ameweka pingamizi. Naomba Bwana Yesu ukanirehemu mahali ambapo niliharibu wakati alipokuja kama tukio, na wakati alipokuja kama vitu, akatuma mapepo yake, wakaleta vitu mbele yangu, wakatumia vitu asilia, na mimi sikujua na nikaharibu. Naomba Bwana Yesu ukanirehemu. Hata alipokuja shetani mwenyewe nikaona kwamba hii ni ngumu, naomba ukanirehemu kwa kukata tamaa. Zaidi ya yote, niko mbele zako, naomba ukanipe nguvu mpya. Mahali nilikoshindwa jana, mahali nilikoshindwa leo asubuhi na mchana, naomba jioni hii ukanipe nguvu mpya ya kuvuka katika hatua zote tatu, katika matukio ambayo anayotumia shetani juu ya maisha yangu na katika vitu anavyovitumia juu ya maisha yangu. Bwana Yesu, nipe nguvu ya kuvivuka vikwazo vyote hivyo katika jina la Yesu Kristo. Pingamizi zote alizoweka akitumia vitu, akitumia matukio, nipe kuvuka kuanzia Sasa na hata milele, na hata kimoja kisinikwamishe, bali siku zote unipe kuvuka. Roho Mtakatifu anisaidie ili kuweza kuvuka. Bwana Yesu, wakati mwingine huja shetani mwenyewe, ibilisi mlaaniwa, akasimama kwa kuleta ugumu, uzito usiowezekana, wakati ambapo ameona kwamba tumevuka. Lakini leo ninaomba Mfalme, pingamizi lolote atakaloliweka shetani kwa yeye mwenyewe kusimama kwenye mlango wangu, Bwana Yesu, kama ulivyosema umetupa mamlaka ya kukanyaga nge na nyoka, natumia mamlaka hiyo na kuvua mamlaka yake mahali aliposimama, kuzuia njia yangu, kuzuia lango la mimi kupita na kuvuka upande wa pili, katika jina la Yesu Kristo. Nami Bwana, kwa sababu ulisema tutaruka juu kama tai, ninaruka juu kama tai, nikisimama juu ya kichwa chake na kusimama na kiponda kichwa chake mahali alipojiinua katika maisha yangu na kufanyika kuwa kikwazo. Ninamrudisha chini na kumkanyaga chini na kumsakafia chini kwenye sakafu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, na kutokomeza kazi zake zote kuzimu kwa jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu, nipe neema ya kuvuka vikwazo vyote, vizuizi vyote, pingamizi zote anazoziweka adui Bwana, hadi kipimo changu kitakapotimilika. Bwana Yesu, nakushukuru kwa uweza wako na kwa upendo wako na kwa mamlaka yako. Jioni ya leo nivike nguvu mpya sasa kwa ajili ya kuanza safari mpya ya kuingia kwenye ushindi wangu. Katika jina la Yesu Kristo nimeomba na kuamini, na wote tuseme amen. Shangilie Bwana kwa makofi. Oh, Bwana Yesu, asante kwa kuwa ni mwema, asante kwa ajili ya neno lako na kwa maombi ambayo tumeyafanya mahali hapa, tukiamini ya kwamba wewe ni mwaminifu naye amekuwa yetu. Ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth nakabidhi kanisa lako mikononi mwako kama jinsi ulivyoanza na sisi, na hata umeweza kusema nasi mambo makuu ambaye saa hii na wakati huu unakwenda kuyaingiza katika maisha yetu kwenye ushindi unaotuelekea kwayo. Nasema asante kwa ajili ya kila nafsi iliyokuwa mahali hapa. Neema yako itoshe kwa siku ya leo, ukatuhifadhi pia kwa ajili ya kesho. Kwa utukufu wako Baba ukatutunze katika hifadhi yako, na kwa neema yako Baba ukatuhifadhi katika mbawa zako. Ni katika jina la Yesu Kristo nimeomba na kuamini. Amen. Mungu awabariki.
Amen.
Amen. Amen. Naomba nirudishe kipindi.